Mheshimiwa Spika, awali ya yote kama walivyoanza wenzangu, na mimi naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha kuwepo hapa toka siku ya jana tukijadili masuala mbalimbali yanayohusu uendelezaji wa sekta ya nishati hapa nchini kwa manufaa ya taifa letu. Naomba nikushukuru sana we mwenyewe kwa kutuongoza vizuri toka tumeanza mjadala huu. Kwa kweli kumekuwa na utulivu mkubwa na karibu kila mbunge aliyepata nafasi ya kuzungumza, Mheshimiwa Spika, amezungumza kwa kweli kwa niaba ya wananchi. Na hii ndiyo dhana halisi ya uwakilishi, kwamba yale unayoyasoma kwenye mitandao au kuyasikia watu wakiyasema mahali fulani, ukiwasikiliza wabunge wanayazungumza tena kisayansi, kwa takwimu, kwa namba, kwa mifano, kwa historia ya changamoto ambazo tunapitia. Nataka nichukue nafasi hii Mheshimiwa Spika niwashukuru sana waheshimiwa wabunge wote kwa kweli kwa michango yao mizuri ambayo wametupa toka siku ya jana na leo tunapokwenda kuhitimisha hoja hii. Mheshimiwa Spika, unikubalie tena nimshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye kwa kweli mimi ukiniuliza pongezi zote tulizopata kwa wale waliosema wakatupongeza, Mheshimiwa Spika, tunastahili sehemu ndogo sana ya pongezi hizo. Anayestahili ni yeye mwenyewe Dr. Samia Suluhu Hassan. Wakati ananiteua kuwa waziri wa nishati, aliniambia katende kila jambo kwa nia njema, la kwanza. Lakini la pili, umeme hautaki siasa, unataka matokeo. Akaniambia sema kidogo, tenda sana, kwa sababu ukisema sana usitende, mwisho wa siku kuna mahali utajikwaa na utadaiwa kwa kauli yako. Na msemo na namna ambavyo amekuwa na kiu ya kuona Watanzania wanapata umeme na changamoto wanazopitia tunazimaliza kwa kasi kubwa. Naomba nimshukuru vile vile Makamu wa Rais Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango kwa maelekezo yake, miongozo yake na usimamizi wake hasa kwenye sekta ndogo ya nishati safi ya kupikia. Toka nimeingia ofisini kwake amekuwa mwalimu kwangu, amenifundisha mengi, na mimi nataka nimhakikishie hapa mbele ya bunge lako tukufu kwamba nitaendelea kuwa msaidizi wake mtiifu ninayefuata miongozo yake wakati wote. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama mnavyomjua, ni mtu rahimu ambaye hakunyimi maarifa ambayo anayafahamu, lakini hachoki kukukosoa mahali ambako anadhani huendi sawa sawa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nakushukuru sana sana sana. Kipekee naomba nimshukuru sana naibu waziri wangu Mheshimiwa Judith Kapinga. Huyu Mheshimiwa Spika, waheshimiwa wabunge ni mashahidi. Mheshimiwa Judith Kapinga pamoja na kwamba ni naibu waziri wa nishati, mtakubaliana nami kwamba sekta ya nishati ameifahamu kwa muda mfupi sana na anajifunza kwa haraka sana. Mheshimiwa Judith Kapinga ni mtu ambaye anasikiliza kila aina ya mtu. Na Mheshimiwa Judith Kapinga hata ikitokea mtu mahali fulani akamwambia lugha ya ukali, ana quality moja ambayo wengi hatuna, anajua kujizuia. Na kupongeza sana Mheshimiwa Judith, umekuwa hiki cha kufanyia kazi waziri, tukifanyie kazi. Ninaona fahari kubwa sana kufanya kazi na wewe, na namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kunipa msaidizi ambaye ni Judith Kapinga. Mheshimiwa Spika, niwashukuru sana sana wadau mbalimbali wa sekta ya nishati, wengi tuliwaalika waje, wadau wa maendeleo, wakandarasi, lakini makampuni mbalimbali yanayoshughulika na masuala ya nishati, makampuni ya mafuta, gesi asilia na kadhalika. Wote hawa wamekuwa na mchango mkubwa kwetu. Na Mheshimiwa Naibu Spika, utakumbuka miezi ya nyuma hapa ilikuwa kila wakati Tukifika mabadiliko ya bei mafuta yanapotea ya kuattract kwa jasho jingi, na nawashukuru sana. Wao wenyewe wameamua kuchukua ile principle ya regulate yourself or perish, wakaamua kujisimamia wenyewe. Kila aliyeficha mafuta wameshughulikiana wenyewe, na sisi kama serikali tumechukua hatua na tunawashukuru kwa kweli. Ukipata wadau ambao ukiwaambia jambo wanafanyia kazi, Mheshimiwa Spika, si busara tena kuendelea kuwalaumu. Nataka nichukue nafasi hii kwa kweli makampuni yote ya mafuta hapa nchini kuwashukuru kwa kuelewa dhana ya serikali ya kutaka Watanzania wapate huduma iliyo bora na ya haraka zaidi. Nawashukuru sana. Mheshimiwa Spika, mambo yote haya yanayotendeka hayawezi kutendeka kama hatuna watendaji ambao wana uwezo na kiu ya kuwasaidia Watanzania. Niwashukuru sana watendaji wote wa wizara zote na taasisi zake zote chini ya Katibu Mkuu Mhandisi Felchesmi Mramba na naibu wake Dr. Mataragio, kwa kweli kwa usimamizi mzuri sana wanaofanya na kutusikiliza. Mheshimiwa Naibu Spika, unaweza ukawa na watendaji unatoa maelekezo haya wanakuletea ugumu badala ya urahisi. Ni kawaida mahali fulani ukiwaambia watu tufanye jambo hili wanakutangulizia ugumu badala ya mkakati wa kufika kule mnakotaka kwenda. Tofauti sana na watendaji wetu tulionao Wizara ya Nishati. Ukija na wazo watakwambia tupe muda, tutafute namna ya kulitekeleza kwa mujibu wa sheria na kwa haraka. Nafasi naomba Mheshimiwa Spika niwashukuru sana sana sana. Niwashukuru vile vile wenye viti wa bodi wote za Wizara ya Nishati na ni wenye viti wabobezi kama mnavyowafahamu. Walitambulishwa jana. Wana kariba yao, wana uzoefu wao, wana tajriba kubwa kuwapa ushirikiano wa kila namna. Sasa Mheshimiwa Spika, wakati wa michango ya waheshimiwa wabunge na kwa sababu ya muda, naomba tu unikubalie nitumie fursa hii vile vile kuishukuru sana kamati ya kudumu ya Bunge ya Nishati na Madini pamoja na waheshimiwa wabunge wote waliochangia. Nimshukuru sana kwa namna ya pekee Mheshimiwa David Mathayo mwenyekiti na makamu wake Mheshimiwa Kilumbe Ng'enda kwa namna wanavyotusimamia tunapokuwa tunatekeleza majukumu yetu. Lakini na waheshimiwa wabunge ambao wamechangia. Mheshimiwa Spika, wabunge 49 wamechangia kwa kusema hapa bungeni. Na mimi nilitaka niweke kwenye makundi michango yao ili wakati wa kujibu inawezekana nisitaje mchango wa mbunge mmoja mmoja, lakini walau kwa ujumla wake naweza kuzungumzia hoja watakazokuwa wamezizungumzia. Hoja ya kwanza, Mheshimiwa Spika, ambayo karibu kila mbunge ameizungumza ni hali ya kukatika kwa umeme katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Mheshimiwa Spika, swala la kukatika umeme linawakera sana Watanzania. Swala la kukatika umeme linawakera sana wabunge. Mheshimiwa Spika, swala la kukatika umeme linakukera sana wewe. Ninakumbuka wakati fulani tukiwa hapa bungeni, mbunge mmoja aliuliza swali. Mheshimiwa Spika, wewe ukaamua kutoa mwongozo ukasema hili swala la kukatika katika umeme tupeni time frame, litaisha lini? Sisi tukasema linaweza kuisha mwezi wa 4. Wewe ukasema mimi nakupeni hadi mwezi wa 6. Nadhani ulikuwa na mashaka kidogo kutokana na historia ya kule tulikopita na matamko mengi ambayo tumekuwa tukiyafanya. Mheshimiwa Spika, nataka nikuhakikishie kuwa swala la kukatika umeme hapa nchini lilikuwa linachangiwa kwa kiwango kikubwa na upungufu wa umeme. Na nataka nieleze hapa, kuna watu wengine wanaweza kuna umeme unaozalisha ni kidogo kuliko mahitaji, na upungufu wa umeme tuliokuwa nao ulikuwa megawati 410. Megawati 410 ni umeme mwingi sana. Kwa hiyo kinachotokea ni lazima umeme utakatika kwa sababu kuna mgao wa umeme. Sasa hatua ya kwanza ya kufanya ni kuhakikisha kwamba neno mgao wa umeme linakwisha. Kwa sababu gani? Kwa sababu kile unachozalisha basi kiwe na uwezo wa kuhimili yale mahitaji yaliyopo.
Na hiki ndicho kilichofanyika Mheshimiwa Spika, kwamba uwezo wetu wa kuzalisha umeme unakutana na mahitaji na kunakuwa na ziada kidogo. Ndio maana utaona Mheshimiwa Spika, tukiwasha mitambo yetu yote ya umeme, hatuna mahali pengine pa kupeleka umeme, inabidi mitambo mingine tuisimamishe iwe standby, ili kukitokea madhara au tatizo mahali fulani, basi ule mtambo ambao uko kwa dharura unauwasha kwa ajili ya kuondoa hiyo changamoto ya umeme. Hivi leo ninavyozungumza Mheshimiwa Spika, tuna mitambo mbalimbali ya Kidatu na nini, lakini mitambo ya Kinyerezi mashine zote nne hatujaziwasha kwa sababu mahitaji ya umeme tunayohitaji na uwezo wa kuzalisha, uwezo wetu wa kuzalisha unakidhi mahitaji, na kwa hiyo sasa kuna jambo jingine, kwa sababu ya upungufu wa umeme utakatika kwa sababu nyinginezo. Moja, miundombinu. Ni kweli waheshimiwa wabunge wameeleza hapa tena kwa uchungu kwamba miundombinu tulionayo mingi imechoka. Mashine nyingi tulizonazo za kuzalisha umeme ni za muda mrefu, tukubaliane na ukweli huo. Nyingine za miaka ya 70, nyingine miaka ya 80, nyingine za miaka ya 90. Kwa vyovyote vile kutakuwa na matengenezo ya hapa na pale. Lakini njia za kusafirisha umeme, kwa sababu kuzalisha umeme jambo moja, kuufanya umeme umfikie mteja jambo jingine, nazo hizo njia ni ndefu sana. Utakuta kuna njia nyingine, wamezungumza mheshimiwa mbunge mmoja, una njia moja ya kuchukua umeme kuutoa Unga Limited, upite upite mpaka uende Loliondo, zaidi ya kilomita nyingi sana. Kwa vyovyote vile kukitokea shida mahali fulani, mti umedondoka, laini imeharibika, unawatoa Watanzania wengi sana. Hilo halisababishwi na shida ya uzalishaji, linasababishwa na miundombinu. Lakini kuna changamoto nyingine tulionayo ya uhujumu tu wa miundombinu. Kuna watu tunao ni Watanzania wenzetu, kwa sababu ya ninavyozungumza Mheshimiwa Spika, tuna matukio wengi sana utawatoa kwenye umeme, lakini atakaye na kwamba ni neema zimeleta na gharama mbalimbali, barabara zimekatika, kuna watu tunawazungumza wako hawana mahali pa kukaa. Kwa vyovyote vile miundombinu yetu mingi itakuwa na matatizo. Katika kipindi hiki tu cha mvua tuna nguzo zaidi ya 651 zimeondolewa na maji. Nguzo ikiondoka, maanake hapo hapatakuwa na umeme. Tuna transformer 39 zimeondolewa na maji. Kwa vyovyote vile zile zikiondolewa hakutakuwa na umeme, na zikiondolewa hizo maanake umeme utakatika. Si sababu ya uzalishaji, ni sababu ya kimiundombinu. Sasa Mheshimiwa Spika, tunafanyaje? Tunachukua kila aina ya hatua kuhakikisha kwamba tunaimarisha miundombinu. Ni kweli kwamba tunazo laini ndefu. Nchi hii tunahitaji substation, vituo vya kupoza umeme 216 nchi nzima. Tulivyo navyo ni 131. Tena na vyenyewe vingi vingi vimechoka, ni vya muda mrefu. Tunahitaji kujenga vituo vipya 85 na tunahitaji kujenga vituo vipya vya kupozea umeme kwenye maeneo ambayo yako nje. Hatujawalaumu wakandarasi wanaotoka nje. Ya kwanza ni access umeme hivi siku wa Tanzania waweze kupata umeme. Mheshimiwa, nataka niwaombe sana, niwashukuru tena, mnatuvumilia mno. Wakati fulani tukipata changamoto mnakuwa pamoja na sisi, pamoja na Watanzania. Naomba mtuvumilie. La kwanza tuambie ukweli, na ukweli ni huu: lazima umeme ufike kwanza.
Utakwenda kwenye nyumba household. Haitatokea siku moja nyumba ziamke siku moja zina umeme zote. Atakayewaambia maneno haya ni muongo na mbinguni hafiki. Tunakwenda hatua kwa hatua kwa utaratibu, na hiki ndicho tutakachokifanya Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, wale walio nje ya gridi ya taifa, mikoa ya Kagera, mikoa ya Katavi, nataka niwahakikishieni kwamba pamoja na mikoa ya Lindi na Mtwara, serikali hii ya awamu ya sita imeweka resource ya kutosha ya kujiconnect sisi na mikoa yote hapa nchini. Sio tu hivyo, tunataka tujiunge vile vile na mataifa ambayo ni jirani zetu. Tayari tumekamilisha mradi wa Lemuguru, tuna sasa hivi basi tuwe na power exchange program pamoja na majirani yetu kwa mujibu wa taratibu zetu za Eastern African Power. Na hili tunalifanya. Sasa tunajenga mradi mkubwa wa kuwaunganisha watu wa Kagera na grid kule Lindi na Mtwara. Kama tulivyoeleza, miradi inaendelea. Ziko changamoto za hapa na pale za fidia upande wa Lindi, tunazifanyia kazi ili tuweze kukamilisha utaratibu huo. Mheshimiwa Spika, limeelezwa jambo jingine hapa kwamba habari ya CSR kwenye maeneo ambako kuna miradi ya mafuta na gesi. Mheshimiwa Spika, naomba nikiri kwamba waheshimiwa wabunge wote waliozungumza jambo hili wamezungumza ukweli. Sisi Wizara ya Nishati tumepitia tukajiuliza, hivi kweli ambao ni wazalishaji wa gesi CSR yao iko wapi? Nimeenda Madimba, tumeenda Songosongo. Watu wa Songosongo, kutoka Songosongo kwenda makao makuu ya wilaya, mahali ambako gesi inatoka hawana. Tumeamua sasa kwa pamoja, na kwenye hotuba yangu kwenye malalamiko Madimba, Songosongo, tunao mpango maalum, kwa sababu haiwezekani kwenye planti mle ndani wana umeme wa kutosha, haukatiki, wananchi nje ya planti umeme unakatika. Tumekubaliana ni lazima tutengeneze utaratibu, watakuwa na laini mbili, laini ya TANESCO, lakini laini nyingine inayotoka kwenye planti ambako umeme haukatiki kwenda kwenye maisha ya watu wanaozunguka maeneo yale, ili wakati umeme ukikatika wa TANESCO wana backup ya umeme mwingine unaotoka kwenye planti, kwa sababu ni ukweli usiofichika Mheshimiwa Spika, kwenye planti kule umeme wao haukatiki kila siku upo, ila wananchi nje pale unakatika. Na wananchi bahati njema Mheshimiwa Spika, watu rahimu, mabomba yale yakipasuka ndo wanaopiga simu, mabomba yenu yamepasuka, njoni mfix. Sasa kama wao wana wema mkubwa kwenye miradi hiyo, ni lazima na sisi serikali tuwaonyeshe wema kwa kuwapatia huduma bora kwa mujibu wa sheria. Na jambo jingine Mheshimiwa Spika, wakati tunazungumza haya makampuni makubwa kufanya CSR kwenye miradi, tukubali kwamba ziko fedha zinalipwa zinaitwa service levy. Service levy ikilipwa inalipwa kwenye halmashauri. Bahati mbaya halmashauri wakati wa kusimamia zile fedha, vipaumbele vyao haviangalii maeneo ambako miradi hii ndio imezalisha hii service levy. Jambo hili Mheshimiwa Spika, na sisi ni madiwani, twende tukawaambie wakurugenzi, na hapa nataka niwaombe wakuu wa mikoa na wakurugenzi watendaji wa halmashauri wote. Sasa hapa nazungumza kama naibu waziri mkuu. Fedha za service levy zinazokwenda kwenye halmashauri kutoka kwenye miradi yote ya mafuta na gesi, ni lazima sehemu ya fedha hizo irudi kwenye vijiji ambavyo kuna chimbwa hiyo gesi. Nimeenda Songosongo, waheshimiwa wabunge wa Kilwa mko hapa, service levy milioni 500, wananchi wanalalamika, zimechukuliwa pale ndani, ziko kwenye halmashauri, lakini halmashauri hawajawarudishia fedha watu wa Songosongo. Mheshimiwa Spika, haikubaliki na haiwezi kuwa sawa. Hili tutaanza kulisimamia kuanzia sasa. Katibu Mkuu Wizara ya Nishati, Tuje na mpango wa service levy zinazotolewa kwenye hayo maeneo zianze kurudi kwenye hayo maeneo ambako serikali inafanya kazi. Na ili wakati tunasaini mkataba wa kununua shares za Wentworth, Mheshimiwa Rais alilieleza tena kwa utulivu kabisa, akasema sitaki kuona malalamiko ya wananchi mahali ambako gesi inachimbwa wanaendelea kulalamika na maneno kwamba sisi hatuoni manufaa ya gesi. Service levy, CSR sasa zitaanza kufanyiwa kazi kwa kasi kubwa, na waheshimiwa wabunge mtupe taarifa mahali mnapoona haya mambo hayaendi sawa. Mheshimiwa Spika, nataka nimalizie hili jambo la CSR kwenye EACOP. Mheshimiwa mbunge amezungumza, walifanya ziara kule, walivyofika wakaambiwa CSR sio siri. CSR ni kitu cha wazi. Kama serikali inakuja hapa kutangaza mapato na matumizi kwa wabunge na mipango yake, CSR ni kitu gani kiwe siri kwa wananchi na wabunge? Haiwezekani. Lakini habari anataka kuambia mheshimiwa mbunge ni kwamba EACOP sisi kama wabia tena tuliochangia fedha nyingi, dola za Kimarekani milioni 289.78 tunalisimamia, na ndio maana mtaona CSR kwenye EACOP tumeshatumia bilioni 27, bilioni 3.7 zimekwenda kwenye miradi ya maji, bilioni 19.6 zimekwenda kwenye miradi ya barabara na milioni 710 kwenye elimu na afya. Hizi ni fedha ambazo zimetolewa kwenye maeneo ambako miradi inafanyika, Tanga, Tabora kwa maana ya Nzega pamoja na Misenyi imefanyika. Sasa kuna local content issue inazungumzwa, na niwaombe Watanzania kupitia bunge lako Mheshimiwa Spika, tuache kuwa madalali wa kujinyima faida kama nchi. Hapa kwenye EACOP kanuni yetu iko clear kwamba kazi ambazo anaweza kufanya Mtanzania afanye Mtanzania, sio mgeni. Vinatokea vikampuni vya kigeni vinamtafuta Mtanzania mmoja, anatoa NIDA yake, anatoa dokumenti zake, kinasajiliwa kikampuni, a share company. Yule Mtanzania anapewa hela yake kidogo tu, halafu huyu mtu anachukua, mle ndani kuna Mtanzania, nyuma kuna watu wengine nje ya nchi. Mkienda kukompiti nyaraka zinaonekana ni Mtanzania. Ukimtafuta huyo Mtanzania unamuuliza uliomba kazi gani, anakuambia kwani wapi, maana naye hajui. Yeye kapewa hela yake dola 50,000, ameona mbingu na dunia zimekutana zinamshangilia. Kumbe hiyo kazi unafanya kazi ya kuchukua mtaji ndani ya nchi na kuwapelekea watu nje ya nchi. Tumechukua hatua, tumewachambua wote kupitia EWURA. Na Mheshimiwa Spika, naomba nishukuru sana EWURA, nishukuru sana TPDC, wale wote ambao wamefanya artificial company kwa kutumia dokumenti za Watanzania wakati wao ni watu wa nje. Tumewaondoa kwenye utaratibu wa kazi na tutaendelea na kazi hizo. Haiwezekani eti kujenga barabara, tena barabara ya vumbi inayoitwa excavator, compactor na mitambo ambayo kila Mtanzania hapa anayo, kazi hiyo ichukuliwe na mtu kutoka nje ya nchi. Haiwezekani. It will never happen under my watch, under Samia Suluhu Hassan watch, kwa sababu tunataka Watanzania wanufaike na rasilimali walizonazo pamoja na miradi hii. Kwa hiyo nataka nikutoe wasiwasi Mheshimiwa Deusi kwamba hili tumelifanyia kazi na tutalimaliza na Mungu atusaidie tutalifikisha. Mheshimiwa Naibu Spika, najua nina constraint ya muda na nimeshasikia hiyo kengele, na mimi nakuangalia, ukimwangalia mtu kwamba muda umeisha una jicho la aina fulani. Nimesha kuona Mheshimiwa Spika, unikubalie. Kuna maeneo yanayoitwa vijiji miji ambayo na yenyewe kuna mahali watu wanaambiwa kwamba sasa ni lazima na wao walipe shilingi 320,000. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Rais akiwa ziara Mtwara na Lindi alitupa kazi mahususi, akasema tuyachambue hayo maeneo. Tumefanya uchambuzi, tumepata maeneo 1570 ambayo kwa kweli unaweza ukayataja ni miji, lakini kwa kweli ni vijijini, wanastahili kulipa 27. Waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Rais amesikia kilio chenu, tunaenda kuyafanyia kazi maeneo haya na utaratibu utaelezwa hapo baadaye. Ili kusogeza huduma kwa wananchi, Mheshimiwa Spika, yako maeneo ni makubwa sana, mahitaji yamekuwa makubwa, ni lazima tubadilishe maeneo ya utawala. Wameeleza waheshimiwa wabunge, kwa mfano Kigamboni. Kigamboni iko Temeke. Kigamboni peke yake ni eneo kubwa mno. Meneja wa mkoa wa Temeke atoke huko aliko, ndiko watu wengi waliko, na watu wanajenga ndani ya Kigamboni kwenda mbali. Tumeamua kama wizara Tutaongeza maeneo ya kiutawala ili tusogeze huduma zaidi, Kigamboni ikiwepo na Kahama ikiwepo, kwa sababu tunafahamu Spika, jambo la CNG tunalichukua kwa uzito mkubwa. Amesema hapa Mheshimiwa Msukuma kwamba mwanze serikali. Sisi pamoja na JIPSA tumeanza kutafuta mshauri ili vyombo vyote vya serikali tunavyotumia basi viwe na hybrid ya kuwa na CNG. Tunasubiri uchambuzi huo ufanyike. Ukisha kufanyika, kiu yetu ni kuona huko tuendako kwa ajili ya kupunguza matumizi ya serikali, basi tuwe na magari ambayo yanatumia CNG. Na tumepunguza masharti, Mheshimiwa Spika, ya kufungua vituo vya CNG. Wako watu wengine wameomba, wakisha kuomba bahati mbaya wanachelewa kurudi. Kwa mfano, Mheshimiwa Kirumba amezungumza kwamba kuna maombi 11. Nataka nikuombe Mheshimiwa Kirumba, kama tunafahamu, waambie walete document tulizowaomba. Kuna mwingine ameomba tulete EIA haraka haraka, anakuambia ngoja nije nitachukua muda mrefu. Tunayo maombi zaidi ya 30 ya watu wanaoomba kufungua vituo vipya vya CNG. Nataka niwahakikishieni kwamba akileta leo nyaraka zake zimekamilika, kesho yake asubuhi kunapokucha tutakuwa tumeshashughulikia hiyo kazi yake, na ndani ya siku nyaraka zote zimekamilika, ndani ya siku 3 tutakuwa tumempa leseni ili akaendelee kufanya kazi yake. Mheshimiwa Spika, la call center amelieleza, nimalizie la mwisho kabisa kuwaomba ndugu zetu waheshimiwa wabunge na Watanzania mtuvumilie, tuna kazi kubwa ya kufanya ndani ya TANESCO, kwa sababu tunaamini kwamba TANESCO ndio amebeba moyo wa wizara. Tunataka kila meneja, na kwa kweli niwashukuru sana waheshimiwa wabunge, kila meneja aliyefanya vizuri humu ndani nimempa maua yake. Na mimi nikiona mnawapongeza nyie napata nguvu kwamba na watu sasa wa kufanya nao kazi. Naomba mfanye nao kazi. Mahali wanapokosea waambieni, na kama mnaona ni kichwa ngumu niambieni. Mimi ndio kazi yangu niliyopewa hii. Tumepeana utaratibu wa kupimana kila siku. Kila siku mkurugenzi wetu wa usafirishaji wa umeme wa distribution, tunachukua tiketi nani amefanya vizuri, tunawapanga wa kwanza hadi wa mwisho. Tukimaliza kuwapanga wa kwanza hadi wa mwisho kwa wiki, tunatengeneza ripoti moja. Tunajua wiki hii meneja wa mkoa gani hajafanya vizuri. Tunapanga wiki 4 kutengeneza, chukua miezi mitatu tunatengeneza robo moja. Hiyo robo moja aliyefanya vizuri tunampa zawadi, aliyekuwa wa mwisho kwa kushughulikia na wateja tunamshusha cheo. Lazima tukubaliane tuwe na mipango. Wananchi wanataka tuwe na kitu ambacho wakiwa na tatizo kwenye umeme wapate majibu. Waheshimiwa wabunge, naomba mtupe muda. TANESCO wanafanya kazi kubwa. Wakati mwingine mkiona wanatoa taarifa katizo la umeme, jamani tuelewe sio mgao, wanahitaji kufanya marekebisho. Hivi ninavyozungumza, kwa mfano leo kule Kilimanjaro mafuriko yametokea, meneja wetu wa TANESCO ameombwa azime umeme ili kunusuru hali iliyoko kule. Atafanyaje meneja huyo akikata umeme? Tuwavumilie. Matangazo yale wanayoyatoa basi tuyapokee tukiamini kwamba ni ya nia njema. Lakini kuna tangazo mtu anasema tutazima umeme kwa ajili ya matengenezo ya kinga, mtu wa comment ya kwanza anasema nyie naye tumewachoka. Sasa tufanyeje? Tufanyeje katika mazingira kama hayo? Ni lazima hii miundombinu iendelee kutengenezwa. Kama ambavyo una gari, Mheshimiwa Mbunge, gari yako utaiendesha kila baada ya muda fulani utapeleka gereji kutengenezwa. Ukipeleka gereji kutengenezwa haimaanishi hauna gari. Gari ipo, unarekebisha, na miundombinu iko vile vile. Kuna mahali fulani kikombe kimepasuka, ni lazima turekebishe, na uwezi kurekebisha kukiwa na umeme, ni lazima utazima. Watukubalie wakati tunafanya marekebisho haya, tutakuwa tukiyafanya hapa na pale. Muhimu wananchi wanapaswa kufahamu kwamba kuna jambo lina gani linalokuja kutokea. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika, nawashukuru sana waheshimiwa wabunge, nashukuru sana uongozi wa bunge. Kwa kweli tumesikiliza hoja zenu, tunakwenda kufanyia kazi. Waheshimiwa wabunge, kwa unyenyekevu hisani moja, mnipe fedha pamoja na wasaidizi wangu tukatatue changamoto ya yale yote mlioyasema. Sisi hatutakuja hapa. Moja ya jambo ambalo nimeambia wenzangu, msiende kusema uongo kwa ajili ya kutafuta makofi. Utapigiwa makofi leo, kesho makofi hayo yatageuka kuwa kuzomewa. Tutafute heshima ya kusema ukweli na kuwa na matokeo kwa kazi yetu, na kusema kidogo na kuwa na matokeo zaidi. Tunawaomba mtupitishie fedha hizi trilioni 1.8 tulizoomba. Ukweli ni kwamba zitakwenda kutatua changamoto tulizonazo.
Baada ya robo inayokuja tutakuja kujipima kwenu wapi tumefikia kupitia kamati yenu. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema maneno hayo, naomba tena kutoa hoja. Asanteni sana.